Siku ya Jumapili ya leo ambapo bila shaka nimejaa kama pishi la mchele ili tuweze kuandalia kipindi kingine cha funzo, ambapo leo tuna somo la grade ya 4 ambapo ni Kiswahili, na leo ningependa nichukue mkondo mpya tofauti kidogo. Juma iliyopita niliwafunza mengi kuhusiana na ngeli ya kivi, lakini leo moja kwa moja nataka kuwafunza mengi kuhusiana na kipengele visawe. Hiyo ni katika sehemu ya sarufi. Je, visawe ni maneno ya aina gani? Visawe ni maneno katika Kiswahili yaliyo na maana sawa, na visawe ni muhimu sana kwa mwanafunzi awe grade ya 4 kuendelea mpaka grade ya 9, hata katika chuo kikuu. Hii ni katika uandishi wa insha. Maanake unapoandika insha lazima ubadilishe, usio ukatumia neno moja kutoka haya moja hadi haya nyingine. Kwa mfano, tuangazie baadhi ya mifano ya visawe. Chukua nomino kama vile ndovu. Kisawe cha ndovu bila shaka ni tembo. Kisawe cha msichana ni banati au gashi. Mvulana naye ni mvuli au ngulamu. Ngiri naye anaitwa gwase. Hali kadhalika soko, mahali ambapo tunaenda kufanya biashara ya kuuza na kununua. Soko pia visawe vyake ni chete au gulio. Baba naye tumuite habu. Mama naye pia tumuite nina. Hali kadhalika nyanya naye hatutamwacha nyuma, naye tumuite bibi. Barua huitwa waraka, kama vile Waswahili wanasema waraka ni nusu ya kuonana. Kwa hivyo ule waraka ni kisawe cha barua. Paka tunamuita kenyau, ili hali bahati, mtoto alizaliwa na bahati. Sasa ile bahati kisawe chake ni sudi. Adui muite hasidi au hasimu. Hali kadhalika kama ni nyati basi tumuite mbogo. Fulani wa fulani ni kigeugeu kama lumbwi. Sasa yule lumbwi naye pia tumuite kinyonga. Lumbwi ni kinyonga. Na hali kadhalika kuna maneno mengi sana nilimuita tukazungumzia mahali pa siri. Pale mahali pa siri ambapo hamtaki watu wasikie siri zenu, pia huitwa mahali pa faragha. Na ningependa wanafunzi wa grade ya 4 mahali popote mnaponitegea masikio, liwe la kushoto ama la kulia, muweze kulifanya zoezi ambalo nimewaletea ili muendelee kupata mengi zaidi katika kipindi hiki. Na bila shaka kwa mengi zaidi nenda katika kitabu cha Dadisi ambapo ni ukurasa wa ngapi? Kuanzia ukurasa wa 90 mpaka 91 ndiposa upate kuifuata mengi. Mpaka juma lijalo, kwa heri ya kuonana. Asante sana.